Kuwa wa kwanza kupata habari zote kale kutoka hapa hapa Habari Zote kwa kubonyeza alama like chini ya video yako, kisha bonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe. Bonyeza mara moja, kisha bonyeza alama ya kengele. Asante sana.
Habari za mchana ndugu mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa channel yako pendwa ya Habari Zetu. Natumaini kwamba una enjoy life kupitia matangazo yetu ya moja kwa moja kwenye YouTube channel yetu. Kwani wewe ndio wa kwanza ambaye ukusita kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele, na kwa wewe ambaye bado hujasubscribe hakikisha kwamba hausahau kubonyeza kitufe cha kengele ili uweze kuwa mjanja wa kwanza kupata mbili tatu na zilizokula TBS ya maana kunako social network. Wakuniita Prince Mosha, karibu tuende sote. Kama unakumbuka wiki iliyopita mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe ambaye aliwekwa mahakamani akiwa na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko kwa makosa kadha wa kadha, basi mahakama kuu imetupilia mbali mapingamizi ya upande wa mashtaka dhidi ya rufaa ya dhamana ya mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na mbunge wa Tarime mjini Esther Matiko. Uamuzi huo umetolewa na Jaji Sam Rumanyika ambaye amesema hana uhakika iwapo mapingamizi ya serikali yamekuwa na nia ya kuchelewesha usikilizwaji wa rufaa ambayo itaanza kusikilizwa leo saa 8 mchana. So natumaini kwamba kila mmoja alikuwa anafuatilia hilo sekeseke ambalo lilikuwa linaendelea hapo mahakamani dhidi ya serikali na mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe. Basi Mbowe na Matiko waliwasilisha rufaa yao Mahakama Kuu na kupinga. Basi Mbowe na Matiko waliwasilisha rufaa yao Mahakama Kuu na kupinga mahakama ya hakimu mkazi Kisutu kuwafutilia dhamana hiyo kuwafutilia dhamana wiki iliyopita kwa tuhuma kuwa walisafiri nje ya nchi bila idhini ya mahakama hiyo. Viongozi wengine saba waandamizi wa Chadema wanakabiliwa na kesi ya jinai katika mahakama ya Kisutu wakituhumiwa na makosa mbalimbali ikiwemo kukusanya kinyume cha sheria mwezi Novemba mwaka jana. So hayo ndio yaliyojiri katika swala la zima la siasa. Pia inaonekana kwamba kuna wabunge na viongozi wengine wa Chadema ambao inaonekana kwamba walikusanyika kinyume pale mahakamani na kuleta fujo hapa na pale ambayo ilikuwa ni kinyume cha sheria. Basi mtu wangu wa nguvu, mimi sina la ziada. Napenda kukumbusha kwamba endelea kusubscribe channel yako pendwa ya Habari Zote ili uendelee kuwa mjanja wa kwanza unaikula TBS za maana zinazojiri kunako social network. Basi mimi sina la ziada, napenda kusema tu I'm out. Ciao. Prince Mosha.